Tulionayo hapa shuleni, changamoto zinazotukabili ni pamoja na uhaba wa samani hasa madawati. Mahitaji yetu ni madawati 363, lakini yaliyopo hapa shuleni ni 174 na upungufu ni madawati 184. Hii inapelekea wanafunzi 522 kuketi kwenye madawati na wanafunzi 566 kuketi chini. Ikumbukwe shule hii ina jumla ya wanafunzi 1088. Uhaba wa vyumba vya madarasa unaosababisha msongamano mkubwa darasani pamoja na mlindikano mkubwa darasani. Bado vyumba vyetu 7 sio bora, maana vinahitaji kuboreshwa. Vyumba hivi kila kimoja kina wanafunzi wasiopungua 130. Bora. Vyumba vya ofisi za walimu, kutokana na ukongwe wa shule hii, sasa zimechoka ofisi zetu, zinahitaji ukarabati mkubwa. Baadhi ya ofisi hasa ya mwalimu mkuu inavuja, na ikumbukwe shule yetu ndiyo shule teule yenye chumba madhubuti kwa ajili ya mitihani ya kitaifa. Lakini pia tuna uhaba wa nyumba za walimu, maana tuna nyumba 3 tu, na nyumba ya 4 kama mnavyoiona upande wangu wa kulia haijakamilika na ina miaka kama 6 iko katika hali hiyo. Lakini pia shule yetu haina huduma ya maji na umeme, ili hali huduma hizo zipo karibu na shule na jamii inayotuzunguka wana huduma hizo. Lakini pia utoaji wa majaribio ya kila mwezi kwa wanafunzi umekuwa mgumu sababu ya kutokuwa na vifaa vya kuchapa na kurudufu. Hii inapelekea kutoa mazoezi kwa kusuasua inayotegemea michango ya wazazi. Waheshimiwa wageni wetu, pamoja na changamoto hizo tulizozibainisha hapo juu, ni vizuri tukaeleza na jitihada kidogo ambazo zimeshafanyika katika shule hii.
Nimeona majengo na lakini pia ulishawahi kuniambia, mimi binafsi huwa sipendi kuahidi jambo, labda nitakachokifanya mimi ni kuombe utanikubalia, kwa sababu kidogo naona nyinyi hesabu zenu za kiserikali sijui huwa zinakaaje, na katibu wangu hapa Joel, lakini na mama Shelter, nitaomba watakuja na mafundi kwa ajili ya kuendelea, wao wenyewe watakuwa wanakarabati kama ni kimoja kimoja mpaka pale basi nitakapofikia Mwenyezi Mungu atakapo nijalia. CCM oye! Kwa hiyo lakini kwa leo kwa kifaa ulichoomba naomba nikukabidhi, nimeleta. Hii ni kwa ajili ya shughuli za shuleni ambazo baadhi nafikiri tutakuwa tumepunguza. Mnacheza kwa pamoja. Sawa watoto wazuri?
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.